Alama Media.
Karibu mpenzi mtazamaji wa Alama Media, ni wakati mwingine tena tunakutana kwenye kipindi chetu pendwa cha Sport Comment. Tunakwenda kuangalia uchambuzi kwa kina mechi ya shirikisho kati ya Simba na Bravo. Studio tuko na ndugu Victor ambaye yeye ni mchambuzi wa soka. Huyu ni ndugu ambaye hana timu, yeye timu yake kwa moyoni na hajataka kutuambia ni shabiki wa timu gani, lakini tunakuomba utupe mtazamo wako, ubora wa Simba, hatari unayoiona na Watanzania tutegemee nini kwenye mechi tunayoiendea.
Asante ndugu mtangazaji.
Naam.
Mechi ya Simba na Bravo ni mechi nyepesi kwa mnyama, ni mechi nyepesi kwa mnyama kwa sababu ya ukubwa wa hizi timu mbili. Simba amemzidi sana Bravo. Bravo ni timu ya daraja la kati kule Angola, inatokea upande wa mashariki, jimbo la mashariki la Angola, na imezaliwa mwaka 1983. Kwa sio timu kubwa unapoilinganisha na Simba wa 1935 huko.
Mnyama
Lakini Bravo imekuwa ni timu ambayo inafanya kawaida. Tunaposema timu ya madaraja ya kati, manake kwenye ligi ya Angola sio timu inayoshika nafasi zile za juu, ni timu ambayo imekuwa imeshika nafasi za katikati.
za juu kama kina Kagera hawa KMC
Ndiyo, ndiyo. Kwa msimu uliopita wakafanikiwa kuwa na nafasi mojawapo ya kuingia kwenye michuano ya kimataifa.
michuano.
Ukumbuke Angola ni taifa ambalo liko ndani ya mataifa 12 yanayoingiza timu nne, kwa maana ya timu mbili kwenye Champion League na timu mbili kwenye kombe la shirikisho.
Okay, ndio
Kwa nafasi walioipata kule ni kama Coastal Union huko.
ndio
Kwa Bravo wakawa wamefanikiwa, wameingia, na ni mara yao ya kwanza kuingia kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya robo fainali. Ujue hii michuano ya kafu wenyewe huwa inahesabika, hata timu point huwa zinapewa pale timu inapokuwa imeingia makundi.
makundi, ndio
Kwao ni mara yao ya kwanza kuingia kwenye makundi
kama ilivyokuwa na Mongo vile,
kama ilivyokuwa Namungo, na tunaikumbuka vizuri timu kwa sababu kwenye zile raundi za mtoano awali ilicheza na Coastal Union ya Tanzania.
ndio ndio
Mechi ilianzia kule Angola, wakashinda wale mabwana goli 3-0, lakini ilivyokuja hapa kwa Mkapa mechi iliisha bila bila.
tatu nakumbuka, ndio
Ukiangalia mpira waliocheza na Coastal Union na daraja la Coastal Union, yes, unawaona kidogo walikuwa sharp, hasa kwenye ushambuliaji.
ndio
Walikuwa na direct football, walikuwa na malengo, wanapofika golini wanapeana pasi vizuri, wanawakuta Coastal hawajajipanga, wanapata yale magoli, wanaondoka. Ila sio kwa daraja la Simba. Simba ukumbuke kwenye renki za CAF ni timu namba 6 kwa ubora. Wameshajitengenezea ufalme wao ndani ya hii misimu 6 iliyopita. Wameishia robo fainali mara 4 ya Champion League. No, lakini vile vile wameingia robo fainali mara moja kwenye shirikisho, na sasa wako kwenye makundi.
ndio,
Na hata kabla ya hapo, wakati hizi timu zinapangwa kwenye zile poti za CAF, ukumbuke Simba ilikuwa poti namba 1.
naam.
Timu ambazo zinakuwa poti namba 1 manake hawa ni majiant, ni mafavorite.
Hii ilimponza Wydad. Wydad Casablanca mwaka jana alikuwa poti namba 1, lakini matokeo akamweka poti namba 3. Wakati huo Mwaka wa kwanza Simba anafanya vizuri 2017 ile 17 18 kama sikosei, walikutana na AS Vita ambaye kwenye kundi lake alikuwa AS Vita, alikuwepo Al Ahly, alikuwepo Simba, alafu alikuwepo na nani yule na El Merreikh.
Ndio.
AS Vita akiwa ametoka kucheza fainali ya shirikisho, alikuwa mbali sana na Simba, ndio akawa anaingia kwa mara ya kwanza toka 2002, lakini Simba alimtoa yule na akakaa pazuri. Al Ahly pamoja na ubora wake wote, mara nyingi akija kwa Mkapa hapa amekuwa akifa. Simba mwenyewe tumeshuhudia na Jwaneng Galaxy amepigwa hapa hapa kwa Mkapa. UDC Songo katolewa hapa hapa. Sasa huoni kama rekodi za viwango vya kafu kama wakati mwingine havina msaada wa kufanya tupate makisio?
Ndio, unachokisema ni sahihi, lakini huwa tunaangalia kwa wakati huo timu iko kwenye nyakati gani, iko kwenye ubora gani.
Naam.
Simba iliyotolewa na UD Songo ni Simba iliyokuwa juu,
Sawa.
ina dominate kweli kweli.
Kweli.
Ilikuwa na wachezaji wakubwa kama unakumbuka kipindi kile kina Miquissone. No, Miquissone alikuwa hajasajiliwa lakini alikuwepo Okwi, Clatous Chama, Kagere.
Okay. Yes. Kuwepo Okwi, Kagere, ndio.
Ni Simba fulani iliyokuwa imeshiba, iko vizuri. Huwa yanatokea. Tofauti na Simba ya msimu huu ambayo ilishuka kidogo, ila imeanza kupanda.
Sawa.
Lakini tunaposema Simba iliyoshuka, sio Simba iliyoshuka kwenye michuano ya kimataifa. Misimu mitatu iliyopita Simba kaishia robo fainali Champions League, wakati huku ndani kwenye ligi Simba anaonekana ameshuka, sio bora, lakini kimataifa anafanya vizuri.
Sio bora. Fanya vizuri.
Nikukumbushe, kabla ya msimu huu, kwa maana ya msimu jana, Simba imefanya mabadiliko makubwa sana ya wachezaji. Asilimia kubwa ya wale wachezaji iliyokuwa nao imeachana nao.
Naam.
Lengo ni kuamini kwamba Simba si bora,
Okay, kwamba ile haikuwa bora.
tunataka tuiboreshe, haikuwa bora, tutengeneze Simba nyingine mpya ambayo itairudisha Simba kwenye enzi zake. Lakini tunaposema Simba ya kurudi kwenye enzi, sio Simba ya Champions League au Simba ya mashindano ya kimataifa, ilikuwa ni Simba ya ligi.
Sawa. Ndio.
Simba ya mashindano ya kimataifa ndio uliona kilichotokea mwa msimu uliopita.
Mtu alikula sita hapa.
Mtu alikula sita akujitambua.
Jwaneng alikula sita kabisa hapa. Na alikuwa akifungwa, ilikuwa inaamua matokeo.
Alikula sita, robo fainali ametoka kwa mikwaju ya penati na timu kubwa Wydad. Kwa hiyo Simba linapokuja kwenye swala la kimataifa ni timu tofauti na Simba unayoiona leo. Lakini Simba nayoiona msimu huu kwenye ligi sasa,
Mwaka jana alitolewa kwenye kimataifa na Al Ahly. Wydad ni mwaka juzi. Mwaka jana
mwaka jana alitolewa na Al Ahly, ndio.
na Al Ahly ndio.
Alitolewa na Al Ahly, alifungwa huku moja na kule Cairo akaenda kufungwa moja, timu ambayo inaenda kuchukua ubingwa.
Moja kule akaenda kupiga.
Lakini ukumbuke possession Simba alimiliki kote, alimiliki Dar es Salaam possession kwa kiasi kikubwa, lakini akaenda akamiliki vile vile na Cairo.
Kama ikaenda kule
Sio jambo jepesi uende umiliki mpira Cairo.
pale Cairo.
Kilichokuwa kinakosekana ni finishing, lakini na umakini wa mabeki kwenye kulinda yale mashambulizi ya Al Ahly yanapokuja. Ila kwa muda mwingi Al Ahly alikubali kukaa nyuma. Waarabu ni wajanja, wanapokutana na timu ambazo wanaamini zimewazidi kwa wakati huo kimchezo, wenyewe huwa wanachotafuta tu ni matokeo. Kwa hiyo huwa hawahangaiki sana na mpira mzuri, na Al Ahly amekuwa fundi wa hilo jambo.
Okay. Ni mzuri.
Amekuwa vizuri sana
Akiona unapenda kucheza mpira anakupa mpira.
yeah.
Ukitaka matokeo anakunyima.
Kwa hiyo ni Simba ambayo ilikuwa inacheza vizuri Champions League, lakini kwenye ligi huku ilikuwa inaonekana kama ni timu dhaifu isiyoleta ushindani, mpaka ikaja kufanya haya mabadiliko iliyoyafanya. Sasa chini ya mwalimu mpya Fadlu Davids, na tangu ligi imeanza Naiona Simba tofauti kabisa kabisa.
Ndio.
Simba imebadilika. Simba msimu uliopita na misimu mingine nyuma kidogo ni timu ambayo ilikuwa haina intensity. Hawakabi kwa kujituma, yani
Walikuwa hawana uchu ule mtu kujitoa ilikuwa hakuna.
ile kwa lugha wenzetu wanasema pressing game, ule mpira wa kuhakikisha dakika zote mpira wanaumiliki wao, hilo Simba hawakuwa nalo.
Ndio. Ndio.
Lakini Simba ilikuwa kuna baadhi ya wachezaji wasipocheza, basi ushindi wa timu unakuwa uko mashakani. Asipocheza Clatous Chama, unaona kabisa hapa kuna changamoto.
Pengo ni 100% hili.
Ni 100%. Lakini tofauti na Simba ya msimu huu, alichofanikiwa kocha Fadlu kukileta ndani ya Simba, cha kwanza amerudisha morali ya timu.
Sawa.
Ni timu inayocheza ikionekana ina shauku ya kutaka kushinda. Na kwa bahati nzuri, wachezaji wengi waliosajiliwa na Simba msimu huu ni wale ambao hawajawahi kuwa na mafanikio makubwa kimataifa, ukiachana na wale wakongwe kama kina Shabalala pamoja na Kapombe, ila wengi walioingia dirisha hili kwa asilimia kubwa hawana mafanikio makubwa
Naam. Kina Shabalala, Kapombe, kina Chasambi.
kwenye ligi walizotoka, wawe wa kimataifa au wawe wa ndani. Kwa hiyo ni vijana wadogo ambao wana kiu ya mafanikio.
Kikosi chako kama leo hii ungekuwa ndo Fadlu, umepewa Fadlu sasa hivi hapa, watazamaji nataka kujua unge anza na nani unamaliza na nani, alafu una sabu zako tano hapo.
Mara nyingi hivi vikosi vinategemeana na mfumo ambao kocha anaingia nao.
Mfumo wako sasa, wewe ndio kocha, wewe ndio Fadlu.
Nisingeenda tofauti na kile nachokiona kinatokea ndani ya Simba kwa sasa. Golini atakaa Pimpin Kamara, Spiderman.
Sawa. Spiderman,
Namba 2 atacheza mkongwe Shomari Kapombe, Baba Esther ambaye amerudi kwenye fomu yake.
Baba Esther amerudi kweli.
Ukisikia rejuvenations, kuzaliwa upya, Baba Esther amezaliwa upya.
Baba Esther kazaliwa.
Namba 3, huyu mtu hajawahi achia hii namba, Shabalala atabaki kwenye nafasi yake.
Noma benchi,
Nauma ni mchezaji mzuri, lakini bado kwa mechi ya kesho nahitaji mtu ambaye ni mzoefu zaidi.
sio kwa Shabalala.
Kwa hiyo nitaprefer Shabalala kulingana na uzoefu wake, atanipa kile kitu ambacho mimi nakitaka.
Naam.
Pale katikati nitaenda na Hamza Razak Hamza pamoja
Shabalala
na Che Malone Fondoh. Kama Razak Hamza atakuwa ni majeruhi,
ameshapona, lakini sijajua fomu yake. Mechi ya juzi alicheza,
mechi ya juzi alicheza,
aliingia dakika za jioni.
mimi nitaprefer Razak Hamza. Ni mchezaji fulani ambaye mtulivu sana, mtulivu sana, anaituliza timu, anatuliza mashambulizi, lakini ni mtu anayeanzisha mashambulizi vizuri. Kwa mimi nita prefer zaidi kuanza na Hamza kuliko Karaboue Chamou captain.
Kuliko Shemu captain,
Hapa katikati viungo, nitakuja na viungo wawili, maana yake mfumo wangu utakuwa ni 4 2 3 1.
ndio 2 1. Haya, katikati
Katikati hapa nitatembea na Debora
sawa,
Mavambo
ndio
na vile vile nitatembea na Ngoma,
unaenda na Ngoma.
Fabrice Ngoma, ndio.
Okejepha bench,
Okejepha atasubiri benchi. Kama kuna yeyote kati ya hawa, hapana, hana game fitness.
Mzamiru Kiundo Punda,
Hana game fitness. Hajaanza kwenye mechi nyingi msimu huu.
sijamuona mechi hata moja amecheza.
Hajaanza kwenye mechi nyingi msimu. Kwa hiyo siwezi nikachukua historia ya msimu uliopita, tunaangalia kwenye kinachoonekana sasa hivi kwenye hii current form ya sasa.
Kinachoonekana sawa,
Jean Charles Ahoua atakuwa kama kiungo pale namba 10, maana yake nitakuwa na viungo wakati watatu, nitakuwa na Jean Charles Ahoua,
wawili sawa sawa,
Alafu
Budo.
nitatembea Budo yule ni
Hii majeruhi.
majeruhi. Kama asingekuwa majeruhi hivi, kuna statement ya Simba ambayo imeeleza kwamba ni majeruhi.
Hajaeleza.
Kama sio majeruhi, manake nitatembea na Budo pale katikati,
Okay.
alafu nitakuwa na Kibu Dennis,
Watatu tayari hao.
ila mwishoni pale mbele nitamweka mwenyewe the Bull Striker.
Mukwala.
Hapana, nitatembea na Lionel Ateba.
Ateba.
Mukwala ana nguvu, anakimbiza, ana spidi, lakini Ateba ni finisher. Anapopata nafasi ni goal poacher, anajua vizuri kutumia zile nafasi na kupata magoli.
Ateba ni pocha kweli. Hesabu zako.
Wanafahamika wachezaji wa benchi wanafahamika.
Na kwa kumaliza, unafikiri kwa kikosi hicho Simba ubora wake utakuwa wapi mchezo?
Ndio.
Atajilinda, atashambulia sana,
Hapana, sitarajii kumuona Simba akijilinda. Hapa ni kwa Mkapa na ni mechi ya nyumbani na ni lazima afunguke.
kwa ni lazima afunguke.
Daraja la Simba ni kubwa sana kwa Bravo. Kwanza ni dhambi Simba kukaa nyuma kwa timu kama Bravo. Kwa Simba muda wote atakuwa anashambulia. Hapa ni kuangalia tu kuna utulivu kiasi gani kwenye forward line ya Simba, nafasi zitakazokuwa zinatengenezwa ziwe zinabadilishwa zinakuwa magoli.
Kwa Watanzania tutegemee mechi ya Simba kuona, tunatumaini kwamba Simba ana asilimia nyingi za kushinda.
Asilimia ni nyingi sana.
Unaweza kumpa ngapi Simba na Bravo ngapi?
Kwa kuheshimu mpira, ushindi Simba mi nampa asilimia 75. Asilimia 75, hizi 25 nampa Bravo, napo ni kwa heshima tu ya mpira.
Na draw haipo, huioni.
Sioni draw. Sioni draw. Simba inacheza high intensity game, inakushambulia muda wote, inakupelekea moto dakika zote.
Lakini wamekuwa wakikata moto kati ya dakika ya 60 70 wanakata moto. Au unaionaje hii?
Ni sahihi kwa sababu ya nguvu wanazoitumia hasa kipindi cha kwanza. Simba wamekuwa wanajituma sana uwanjani, wachezaji wa Simba wanakimbia sana, wanabadilishana nafasi, hakuna hata mchezaji mmoja anayesimama eneo moja. Kwa hiyo wanajikuta wamekimbia eneo kubwa sana la uwanja. Matokeo yake kipindi cha pili wanakuwa ile nguvu inapungua.
Inapungua.
Lakini Mwalimu Fadlu ni bingwa wa mbinu, amekuwa mzuri sana wa mbinu.
Okay.
Hiyo hali inapokuwa imejitokeza, anawarudisha nyuma wachezaji wake, pattern ile ya ukabaji anajua kuwatengeneza vizuri, hawawapi nafasi hawa wachezaji wa timu pinzani kuweza kuingia kwenye eneo la Simba kirahisi, wanafatwa na wachezaji wengi. Kwa hiyo sidhani kama ni tatizo sana, as long kipindi ambacho timu itakuwa inakata upepo iwe tayari inaongoza. Kwa hiyo ni faida kwa Simba, lakini wanapohitaji jambo lao, nimeona sio Simba inayoshindwa kuendelea kupambana mpaka dakika 90. Mfano mzuri ni mechi na Mashujaa, uliona jinsi walivyopambana mpaka dakika ya mwisho.
Yeah. Dakika zote hawakukata moto ile mechi.
Ndio, ndio.
Hawakukata moto. Okay. Basi kwa wakati mwingine tutaendelea. Nadhani tumeongea mengi. Acha tuheshimu mpira na tuseme kwa mapenzi ya Mungu, ikifika siku tutakwenda kuangalia mechi yetu, tujue Watanzania tunatoka na lipi na tuendelee kujipanga na lipi na wapi. Tutatoa maoni tena, tutakuita tena kukualika hapa studio uweze kutudadavulia zaidi na zaidi kwa yale ambayo yatakuwa yanajiri. Ulikuwa nami Dr. Heri Sanga, ndimi niliyekuwa mchangizaji wako. Asante, karibu sana.
Alama